Vijana wawili wameamua kufanya matembezi katika juhudi zao kutoa hamasisho kuhusu ugonjwa wa akili. Wawili hao tayari wametembea kilomita 1600 kutoka Mombasa hadi Lokichogio katika kaunti ya Turkana na bado wanaendelea. Gabriel Kudaka alikutana nao na kutuandalia taarifa hii.
Visa vya watu kujitoa uhai vimeongezeka humu nchini huku sababu tofauti zikikisiwa.
Kila sekunde 40 mtu mmoja anajitia kitanzi duniani, na ingawa hatuna ile data mzuri ya Kenya, tunajua kuwa angalau watu wanne wanajitoa uhai katika nchi yetu ya Kenya.
Daktari Edith ambaye ni msimamizi wa kitengo cha watu wa matatizo ya kiakili katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret anasema huenda idadi ikawa kubwa zaidi, kwani visa vingi huwa haviripotiwi kutokana na unyanyapaa miongoni mwa sababu nyinginezo. Ni kutokana na changamoto hii ambapo vijana wawili kutoka chuo kikuu cha Africa International University waliamua kujitwika jukumu la kutembea na kuhamasisha jamii kuhusu matatizo ya kiakili.
We have the issue of drugs, we have, which really pains me, and ndio maana nikaamua kutembea kutoka Mombasa hadi Lokichogio kujulisha vijana kuwa uko na ile nguvu, Mungu amekupea kipaji fulani, you can do something about it.
Hatua kwa hatua waliendelea na safari yao huku wakiwa na fulana zilizokuwa na ujumbe wa kuelezea lengo lao.
So ninapotembea natuma ujumbe ya kwamba hakuna haja ya kujiua. Kampeni yetu ni kuhamasisha tu vijana ya kwamba ile spirit ya kufight, you have to be a fighter. Lazima uamke upiganie afya yako ya kiakili, afya yako ya kimwili.
Wataalamu wanasema kuwa watu wanaotatizika kiakili huwa hawapati suluhu mapema kwa sababu jamii huchelewa au hata kukosa kutambua hali hiyo kama ugonjwa.
People understand illness as a fever, high blood pressure, or a growth somewhere. And so people who have mental illness are not well understood.
Aidha, daktari anadai serikali imepuuzilia kwa kiasi fulani jambo hili.
1% ya budget za hizi nchi including Kenya zinapewa kwa mental health. Hata ukiangalia adverts zenye counties wanafanya za kutafuta madaktari ama wafanyikazi wa afya, unaona wanaweka surgeons na madaktari wengine ambao wanaona ni muhimu kwao.
Na baada ya kutembea kwa siku 44, Munyao na mwenzake Nyamu wana matumaini kuwa safari yao haitambulia patupu, bali italeta mabadiliko yanayostahili. Gabriel Kudaka, NTV.